Tukio linalotikisa dunia kwa sasa ni lile la nchi ya Poland kuvamiwa na drones 19 za Kirusi usiku wa tarehe 9 kuelekea tarehe 10.
For the first time, Russian drones have been shot down over Poland. That overnight, its air defences and NATO air defences had to take down a number of drones. It said there were 19 incursions into its airspace and four drones were shot down.
Nchi hii ipo katika muungano wa NATO, na ukumbuke kuna article 5 inayosema kuwa attack on one member state is attack on all. Ukimvamia mmoja umetuvamia wote. Haikuishia hapo tena, drone moja ya Kirusi imevamia katika airspace ya nchi nyingine ya NATO, Romania.
First Poland, now Romania. For a second time this week, there's been a drone incursion into NATO airspace. This latest incident happened on Saturday.
Ukiangalia kwa ukaribu utagundua kuwa kuna pattern. Urusi inajaribu kuangalia kuwa kama ikituma drones, reaction ya NATO itakuwa ni nini. Kiwango cha reaction yao ndicho kitacho determine siku za usoni aweze kuchukua hatua gani za kimkakati anapotaka kuzishambulia nchi mwanachama wa NATO. NATO imeamua kuanzisha operation maalum inaitwa Operation Eastern Sentry.
And today, General Grynkewich and I are here to announce that NATO is launching Eastern Sentry to bolster our posture even further along our eastern flank. This military activity will commence in the coming days.
Lengo la operesheni hii ni kuongeza ulinzi katika eneo la mashariki. Mwaka 2021 Urusi ilianza kufanya mazoezi ya kimkakati na taifa la Belarus walioita Zapad 2021. Baada tu ya mazoezi yale kukamilika, Urusi ilifanya uvamizi dhidi ya taifa la Ukraine. Wameanza tena saizi ambayo wanaita Zapad 2025. Isije ikawa pia ni sehemu ya Urusi kujiandaa na operesheni maalum dhidi ya mataifa ya NATO. Baada ya Zapad 2021 Ukraine ikavamiwa. Baada ya Zapad 2025 nini kitafuata? Tutajua, time will tell. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula ni kuchambulia kwa ukaribu sana kuhusiana na mgogoro mpya uliozuka baina ya taifa la Urusi na nchi wanachama wa NATO.